Habari yako mwana SnS, natumaini unaendelea vizuri kabisa. Maisha yako yanaenda vizuri kabisa mpaka umeweza kuingia hapa kututazama tena. Naamini kila kitu kinaenda vizuri. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na hii ni Fix You with Kamurin. Tuko hapa leo, niko na wakili msomi anaitwa Rita Ntagazwa na nimemleta hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo magumu kidogo, lakini sio magumu sana. Ni magumu kwa sababu hatuna utaratibu wa kuyazungumzia mara kwa mara. Lakini leo nataka tuzungumzie habari za wosia. Kuna umuhimu gani? Kwa sababu ukipita mtaani huko watu wananong'ona ukiandika wosia mapema au ukiandika wosia unakuwa ni kama unajiombea kifo. Kwa maana hiyo kwamba wanasema ukiandika wosia unakuwa unajitafutia uchuro, kwamba unajiombea kifo kwa namna moja ama nyingine. Hii tunasema ni myth. Nadhani mwanasheria atakuja kuongea vizuri zaidi. Kwa hiyo tuko hapa ili tuweze kupata mawili matatu juu ya wosia, kwa sababu familia nyingi sana zinaingia kwenye matatizo, kwenye migogoro kwa sababu ya muhusika fulani kuto kuandika wosia. Kwa hiyo ni watu gani wanapaswa kuandika wosia? Mimi sijui, anajua Rita. Ni watu gani wanapaswa kuzingatia, vitu gani wanapaswa kuzingatia, vitu gani wanapaswa kujua? Ndio maana tuko na wakili msomi hapa, Rita, aweze kutudadavulia mambo haya magumu. Kwa karibu sana Rita.
Asante sana.
Unaweza kuwasalimia wana SnS na kujitambulisha kwa vile ambavyo ungependa kutambua.
Asante. Habari za mchana ndugu wasikilizaji na hata watazamaji wa studio ya S&S.
NS.
Majina yangu ni Rita Ntagazwa na ni wakili wa kujitegemea. Niko mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nimebezi sana mkoa wa Pwani ndani ya wilaya ya Kibaha.
All right.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa Advocate Rita, labda tungeanza utuambie kwanza wosia ni nini?
Okay, wosia ni matamshi au ni tamko ambalo mwandika wosia anayaandika au kuyatamka kabla ya kifo chake. Kwa hiyo kwa ufupi tunasema wosia ni matamshi au maandiko ambayo mtu anayatoa kabla ya kifo chake.
Kabla ya kifo chake.
Ndiyo.
Hapo ndo panaleta shida. Kwa hiyo mimi nikitamka, nikiandika, ina maana nakufa kesho au inakuwa. Maana watu wanaamini kwamba ukiandika wosia at any given point in time basi wewe unakaribia kufa. Kwa hiyo tunategemea wagonjwa, labda mtu ambaye anaumwa sana, yuko mahututi, au mtu ambaye unaona kabisa labda umri umeenda, yani watu wa aina hiyo ndo tunategemea waandike wosia.
Kimsingi na tukirudi katika taarifa rasmi ambayo tunasema ni ya kisheria, anayeandika wosia sio lazima awe ni mgonjwa wala sio lazima awe ni mtu mzima, isipokuwa tunajikita kwenye sifa. Tunaposema kwamba sifa ya wosia ni kitu gani, tunaangalia umri. Tunasema mtu mwenye uwezo wa kuandika wosia ni yule ambaye ana umri wa miaka 18. Sasa tukizingatia kwamba anayeandika wosia ni mtu mwenye umri wa miaka 18, hapo sio ambaye ni mgonjwa wala hapo sio ambaye ni mtu mzima kwamba ni mzee sana au amestaafu. Hapana, ni kwamba hiyo ni moja tu ya sifa ambao tunasema anayeweza kuandika wosia ni mtu yeyote ambaye ana akili timamu, lakini mtu yeyote ambaye anaona kwamba anatamani kuona ni namna gani leo hayupo, kila alichokuwa kikimiliki akiwa yuko hai, lakini tu hata mwili wake, kwamba huo mwili wake utatendewa nini au uwekwe wapi mara baada ya kuwa hayuko tena duniani au baada ya kifo chake.
Kwa hiyo kama mimi natamani nipelekwe huko na nilii huko, inabidi niandike wosia.
Ni muhimu sana kwa sababu tunasema unapokuwa umeandika wosia inarahisisha kutoa taarifa ni nini unataka mwili wako utendewe, ni wapi unataka kuzikwa. Kwa pia
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazungumza baada ya wewe kutokuwepo.
ni sahihi kabisa. Yaani tunaweza tukasema labda kwa kuongezea tu kwamba tunaposema huu ni wosia, ni lazima uwe umeweza kufafanua Kwamba ni vitu gani, ni mali gani, lakini pia hata wale ambao unawalenga kuwapa hizo mali baada ya kuwa wewe hauko duniani ni watu gani. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba huo wosia lazima ufafanue kwa upana wake, ni vitu gani ambavyo unapenda wengine wavipate mara baada ya kuwa wewe hauko tena duniani.
Kama sina mali je?
Bado kwa mujibu wa sheria kuandika wosia sio lazima uwe na mali. Yaani unaweza ukawa ni kijana tu wa miaka 20 lakini ukaruhusiwa kuandika wosia.
Kwa labda hata miaka 20 una hata nyumba, una hata gari.
Yes, ni kwamba sheria inaruhusu kuweza kuandika wosia. Kwa nini tuandika wosia? Tunaamini hata kile kidogo ulichonacho. Kwanza unaweza kuwa huna mali. Mfano tuseme kijana amepanga tu, lakini katika kupanga kwake anamiliki mle ndani kitanda. Sasa ni muhimu pia hata kutoa wosia wake kwamba mara baada ya kuwa mimi siko tena duniani, moja, mwili wangu kwanza ukazikwe wapi. Lakini pia hata gharama za kuzika mwili unaruhusiwa kuweza kuziorodhesha kwamba mimi nitakapokuwa nimekufa, labda ulishakuwa na akaunti yako maalum ya kuhifadhi pesa zako kwamba baada ya kifo changu kutakuwa na akaunti either ya CRDB au NMB na itakuwa na kiasi labda cha 500,000. Hiyo 500,000 nitatamani inunue jeneza langu au nitatamani itumike kusafirisha mwili wangu. Lakini pia wengine wanaenda mbali. Kuna ambaye anasema hata jeneza mimi sihitaji, nitataka tu nizikwe kwenye sanda la kawaida, na baada ya kuzikwa ile kiasi labda na kitambo niweka itumike tu kwenye shughuli ya ule msiba. Lakini kwa mtu ambaye tukisema ni kijana, mfano ambaye alikuwa amepanga, tunatamani tuone kile kitanda alichokuwa amelalia analalia ambacho tunaamini ni mali yake, nani abaki ni mnufaika nacho. Anaweza akawa ni kijana hana mtoto, hana hata girlfriend. Sawa. Sasa katika mazingira hayo bado tunasema kile kitanda alichokuwa anakilalia au hata simu aliyokuwa anaimiliki ambayo inakuwa ni simu tu ya mkononi, nani angependa aitumie? Au kama atasema iuzwe hiyo simu mfano, nani ikishakuwa imeuzwa achukue zile pesa azitumie? Inawezekana akawa na marafiki. Sasa kati ya wale marafiki akatamani rafiki mmoja wapo aichukue. Lakini pia huyu kijana inawezekana akawa na wazazi. Sasa wale wazazi pia au wadogo zake, akaamua kati ya hawa nani ambaye ampe. Sasa ile tu kuandika inarahisisha kwenye ile familia kuhakikisha kwamba kile alichokipata kinaenda kwa mtu sahihi ambaye yeye kama kijana amemchagua kuweza kupata kile kitu.
Kwa hiyo inaleta inaondoa migogoro fulani hivi ambayo sio ya msingi.
Ni sahihi kabisa.
Ehe, tuna huko mtaani tunasikia sikia watu wanapata shida na hizi kesi za mirathi. Wanasema kwamba zinachukua muda mrefu sana kuisha. Yaani kesi ya mirathi inaweza ikaenda, mama wa watu naona tu anaenda, anaamka, anaenda mahakamani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Yaani inaenda tu, miaka inaenda inaenda inaenda, kesi haiishi. Kwa hiyo swali langu kwako wewe kama wakili na ambaye uko kwenye field, ni kitu gani kinasababisha hizi kesi za mirathi zichukue muda mrefu sana kutokuisha?
Ni kweli kwamba kuna baadhi ya kesi ambazo ni za mirathi na zinachukua muda mrefu kama ambavyo umetoka kuniuliza, lakini pia kuna zile ambazo hazichukui muda mrefu. Moja ya changamoto ambayo inasababisha kuwepo kwa muda mrefu kesi kutokuisha za mirathi, moja ni kuwepo kwa mapingamizi. Yaani mara tu baada ya kesi kufunguliwa kwenye mahakama huwa tuna taratibu. Sasa kesi ya mirathi ikifunguliwa mahakamani, taratibu zake tunasema ni tofauti kidogo na hizi zingine za madai ya kawaida. Mfano unapokuwa unadai madai yanayohusisha labda talaka au madai yanayohusisha hata mali, kwa maana ya vitu vyenye thamani inayojulikana. Sasa kwenye kesi hizi za mirathi tuna mfano wa kipengele cha kufikia mahali kutangaza, ambao kwa mujibu wa sheria tunasema ukishakuwa umepeleka mahakamani kuomba kufungua mirathi, lakini pia kuomba utaratibu wa mahakama sasa idhinishe nani ateuliwe kwa msimamizi wa mirathi. Ni lazima kabla ya huyo anayetakiwa kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi, kwanza kuna takwa la kufanya matangazo kwenye vyombo vya habari. Sasa ile kupeleka tangazo ni ili kuwaita wale wananchi au mtu mwingine yoyote ambaye ana maslahi na zile mali za yule marehemu husika. Sasa kitendo hicho baada ya kuwa umetangaza, unaporudi mahakamani kwa mujibu wa sheria inapaswa ifanyike ndani ya siku 90 ambao ni sawa na miezi 3. Lakini baada ya miezi 3 unaweza kurudi mahakamani, unakuta tayari kuna mtu ambaye ameleta pingamizi.
Hilo pingamizi kwa maana kwamba yeye pia anataka mfano aingizwe kuwa mmojawapo wa kuwa mnufaika kwenye zile mali za marehemu. Sasa kunapotokea jambo la namna hiyo, badala ya ile kesi ya msingi ya mirathi kuendelea kusikilizwa, tunarudi kwanza katika kesi ya kawaida ambayo tunampa nafasi huyu ambaye alikuwa ni ameleta pingamizi kuweza kusikilizwa. Sasa mnaweza mkaona, ndugu watazamaji na hata wasikilizaji, kwamba utaratibu huu ambao pingamizi tu linapokuwa imeletwa tayari kwenye kesi yote ya mirathi, ni lazima kwanza ile kesi ya msingi ambayo ni ya mirathi isimame kuendelea. Sasa inaposimama ni lazima hii nyingine iliyokuja ambayo kwa mujibu wa sheria inakuwa ni kesi ya madai ya kawaida ianze kwanza kusikilizwa, na yule aliyeleta pingamizi asikilizwe, na huyu ambaye alikuwa anaomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ajibu zile hoja za yule aliyeleta pingamizi, na baada ya hapo maamuzi yaje yatolewe. Na inawezekana kesi kawa na mashahidi hata wanne wa upande wa huyu aliyeleta pingamizi, huyu anayehitaji kujibu pingamizi ambaye alikuwa ndio mwombaji wa kutaka kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, naye akawa pia na mashahidi wa kuhakikisha kwamba wanaweza wakathibitisha ni kwa nini yeye alikuwa ameomba pia kuwa msimamizi wa mirathi. Sasa tunaweza tukaona kwamba inapotokea hatua ya namna hii na kesi ya msingi ambayo ilikuwa ni ya mirathi ikasimama, tukaanza kwanza kusikiliza kesi hii nyingine ya madai ya kumhitaji huyu aliyeleta pingamizi kuingia kwenye naye aidha kuwepo kuwa mnufaika, au wakati mwingine anaweza kuwa anapinga tu kutaka naye aongezwe tu kuwa aongezwe kuweza kuwa msimamizi wa hiyo mirathi. Sasa hatua hizi zinasababisha kuwepo kwa muda mrefu wa usikilizwaji wa hizi kesi mpaka kuweza kufikia sasa kesi ya msingi. Na moja ambayo naweza kusema huwa ni changamoto kubwa, inaweza ikaenda hiyo kesi ya madai ya kawaida ikaisha, akahitajika kuingizwa mfano kuwa ndo labda msimamizi wa mirathi wa pili. Sasa hatua hiyo unakuta wanapaswa warudi tena huku kwenye jamii yao kuanza kuweka muhtasari wa kikao, wakae upya, which means ule muhtasari wa kwanza uliokuwepo kwenye mahakama wa usimamizi wa mirathi unaondolewa. Kwa hiyo tena wanaanza vikao upya, wakae wakubaliane. Baada ya hapo sasa ndio waende mahakamani. Lakini pia isitoshe, inawezekana wakirudi mahakamani ameshaingizwa huyo, wakija kufikia kwenye hatua ya kutangaza tena, akajitokeza tena mtu mwingine anayesema yeye hakupata hizo taarifa, lakini baada ya kuwa ametangaza kwenye vyombo vya habari, kwa sababu sheria inasema watangaze au kwenye chombo ambacho kinatazamwa au kinasomwa na wananchi wengi, kwa maana ya umma, kwamba waone ni yeyote ambaye ananufaika na zile mali. Kwa hiyo katika yes, ni yeyote.
Ni yoyote, sio lazima awe ndugu au awe nani, anaweza kaa tu alikuwa mchepuko vile vile.
No, hapana. Yes, anaweza kuwa alikuwa ni mchepuko, lakini pia huenda kuna mali ambazo walichuma pamoja ambazo naye huenda alikuwa na maslahi ambayo angeweza kupata. Kwa hiyo naye anaruhusiwa kwenda endapo tu mapingamizi yake au pingamizi lile litakaposikilizwa likaonekana ni la msingi na akahitajika kuingia kuwepo kati ya wale ambao ni warithi, ni lazima ule muhtasari pia arudi kubadilishwa, kwamba warithi mfano kwa wako wawili, lakini wale wawili kama pingamizi pia wako wawili. Kwa hiyo wale wawili wanapaswa waingizwe kwenye sehemu ya kuonesha kwamba nao watapaswa kupata kwenye ile mgao ambao huyu mwingine alikuwa anaomba kusimamia mirathi, alikuwa anaomba kuteuliwa na mahakama kusimamia hiyo mirathi, ili nao sasa baada ya kuwa wawili wawe wanne. Kwa hiyo mnaweza mkaona, ndugu wasikilizaji au watazamaji, ni kwa namna gani kwamba ikiwa imetokea katika hatua ya namna hii, ni lazima kesi hiyo itachelewa. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuchukua miaka miwili, miaka mitatu. Japo tukirudi tu kwa utaratibu wa kawaida wa madai, kesi inaweza kuchukua tu mwaka mmoja ambao ni sawa na miezi 12 ikawa imeisha.
Ikawa imeisha.
Yes.
Kwa hiyo hapo mchawi mali.
Mchawi ni mali, lakini pia wakati mwingine tunasema kama kulikuwa hamna wosia, yani kesi ambazo ni za mirathi na hazina wosia mara nyingi huwa zina changamoto, kwa sababu unakuta wanafamilia wanachaguana kwamba sisi warithi, especially kama marehemu hakuacha wosia na bado wale warithi wako sehemu mbalimbali, mmoja anaweza kuwa yuko mkoa mwingine, lakini ukakuta pale bado ni mnufaika. Yani tuseme mtu ambaye amefariki na hakuacha wosia alikuwa labda na watoto hata watatu. Kati ya watoto watatu mmoja yuko Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, lakini hao wawili mmoja yuko mkoa wa Arusha, mwingine yuko mkoa wa Mwanza. Sasa kila kikao cha kuitana ile familia ya watoto watatu waanze kukaa na kuweza kukubaliana, unakuta hawapati nafasi hiyo. Kwa hiyo wanaweza kajiorganize wakakaa wale wawili, huyu mmoja baada ya kuwa tu ameenda mahakamani kufungua, akaja kuweka pingamizi kwamba mimi ni mnufaika halali wa marehemu na ni mtoto kabisa wa marehemu, lakini sikuhusishwa kwenye kikao na wala sikuitwa. Kwa hiyo unakuta tayari yale mambo yanazidi kuchelewesha muda Wa kuweza kutoa maamuzi kwa wakati, kwa maana ya mahakama. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema ucheleweshaji wa kesi hizi za mirathi sio kwa sababu ya hatua za kimahakama, bali ni hii milorongo ambayo wahusika wenyewe wanaipitia hata kabla ya kuweza kufungua hizi kesi za mirathi.
Mirathi. Kwa hiyo kwa uzoefu wako, athari za kutokuandika wosia ni kwa familia au kwa mtu yoyote ni zipi? Najua umezigusia gusia hapo, lakini nataka tuzizungumzie specifically.
Kiukweli ziko nyingi sana athari za kutokuandika wosia. Moja ni kwamba mali zako hazitoenda kwa wale ambao wewe umewalenga wazipate. Lakini pia ni kwamba athari kubwa, unaleta mgogoro kwenye familia. Yes, na kwa sababu pia tunaruhusiwa kuweza kusema, nina mfano kesi ambayo nimewahi kuifanya, sitaweza kuwataja kwa sababu ya ile tunasema faida ya umma au wale ambao ni wasikilizaji, lakini tunakutana na kesi, na kuna kesi mojawapo ambayo nilifanya hata mwaka jana. Mtu ni kaka na dada wanazaliwa tumbo moja, mama wao amefariki na baba wao alishafariki muda mrefu sana, lakini athari iliyojitokeza, walikuwa na nyumba mbili. Mtoto wa kiume ameendelea kukaa akisema mtoto wa kike hana uwezo wa kurithi.
Okay.
Kwa hiyo katika mazingira hayo wamekuwa na muda mrefu wa kuvutana, wameenda mahakamani, yule mtoto wa kiume akalizika kwamba dada apate nyumba moja na mimi nimeridhika nipate nyumba moja. Lakini wakati wa kupishana sasa kwamba hii nyumba aanze kuimiliki yule dada, umerudi ni mgogoro ambao sasa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu huku mahakamani mirathi ilishafungwa, huwezi tena ukarudi kusema kwamba kesi ile ya mirathi inaanza upya. Ni lazima uende kwenye mahakama sasa ya kawaida ambayo ni tunaita ni mahakama ya ardhi, kuweza sasa kudai nani alishapewa amri halali ya mahakama kusema ana umiliki sasa wa ile nyumba ambayo tayari ina mgogoro. Mmoja hataki kutoka, mwingine anataka kwenda kupata kodi iliyoko kwenye ile nyumba. Lakini huku mahakama kwenye upande wa ya mirathi ilishasema kabisa kwamba hii nyumba ni ya Rita, hii nyumba nyingine ni ya Sofia. Lakini Sofia anaendelea kwamba mimi nataka na hii nyingine niipate. Kwa hiyo katika mazingira hayo, haya ndo athari zinazojitokeza inapotokea mtu hujaandika wosia wa kusema nina nyumba zangu mbili, huyu ni Rita achukue hii moja, huyu ni Sofia naye achukue hii nyingine.
Za
Kwa hiyo pia wakati mwingine wanaweza kuwa ametoa ikaja ikawa bado ni changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwepo kwa wosia ili kusaidia hilo. Lakini pia nyingine ni wewe mwenyewe kwamba mimi ambaye nafariki, mwili wangu natamani uzikwe wapi? Kwa sababu sio lazima uzikwe kule unakofanya kazi.
eti wewe ambaye unafariki.
Kwa hiyo unaweza ukasema hapana. Kwa hiyo ile athari tu ya kuonesha kwamba zile mali ambazo zipo, lakini pia hata mwili wako.
Sasa hapo ngoja niulize, unajua kikawaida labda utueleze kwanza aina za wosia ni zipi na wosia upi tunaweza tukauchukulia kama huu ni wosia halali, kwa sababu unaweza ukakuta wanafamilia wanashikilia neno la marehemu, yani hakuna karatasi ya kusema kwamba aliandika, hakuna labda voice note ya kusema kwamba labda alirekodi, hamna chochote, lakini mimi nilikuwa namuuguza marehemu, alisema azikwe Bukoba, alisema azikwe Bukoba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wanaanza kugombana. We tutakuwa na uhakika gani? Wengine wote hatukuwepo, sijui nini. Kwa hiyo labda to take through aina za wosia, na as we speak unaweza ukakuta kuna watu wanapitia hii changamoto.
Okay. Ni sahihi kabisa. Ni kwamba tuna wosia wa aina mbili. Wosia wa kwanza ni ambao ni wa matamko tunasema, au wosia ambao haujawekwa kwenye maandishi. Sasa aina hiyo ya wosia kwa mujibu wa sheria ni lazima ushuhudiwe na mashahidi wasiopungua wanne. Sasa wanne.
Wanne.
Sasa pia hao mashahidi wanne kwa mujibu wa sheria inahitajika mashahidi wawili wawe ni ndugu wa huyo marehemu au ndugu wa huyo mtu wa wosia.
Okay, kwa hiyo huo ni wosia wa maneno kwamba natakiwa niwe na mashahidi wanne, na katika hao wanne wawili wawe ndugu zangu, alafu hao wawili wanaweza kawa mtu yoyote.
Huo ni wosia wa maneno. Yes. Wanaweza kuwa ni marafiki au watu wengine wote ambao ni wa karibu yako. Ndio.
Ehe, hiyo ni ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza. Lakini pia wosia wa pili tunasema ni wosia wa maandishi.
Lakini ngoja kwanza, katika hao wanne na mwanasheria anakuwepo au anakuwepo nani tena?
Hapana, hapana. Yaani tuchukulie mfano, mara nyingi wosia huu wa mdomo tunaweza tukasema Hata ambaye ni yuko kwenye hatua labda ni mgonjwa, anaruhusiwa kuweza kuandika huo wosia. Lakini mwingine anaweza kuwa tu ni mzima yuko nyumbani, na mara nyingi huo wosia wa mdomo tunasema ni wa wale ambao hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo anaweza kuwa yuko nyumbani mzima, haumwi, lakini akataka kutoa wosia wake. Sasa akihitaji kufanya hivyo ni lazima aite hao watu wanne. Wawili wawepo ni ndugu, wengine wawili wao wanaweza kuwa ni majirani au marafiki. Sasa mfano kwa ambaye
Na anakuwa anazungumza au anakuwa anarekodiwa? Yaani unajua
anakuwa tu anazungumza.
anazungumza tu.
Yes.
Sawa sawa.
Yes, anakuwa anazungumza.
Aina nyingine
Aina ya pili ni hiyo ambayo tunasema ni ya maandishi, ambayo hiyo sasa yenyewe inahitaji wawepo mashahidi wawili.
ya maandishi.
Ya maandishi, wawepo mashahidi wawili. Sasa ulikuwa pia umeniuliza swala la mwanasheria. Huo wosia hata kama ungekuwa ni wa mdomo au wa maandishi, mwanasheria akiwepo bado hawezi akawa yuko ndani ya wale mashahidi wawili. Yeye ndiye anayeshuhudia. Kwa hiyo wale mashahidi watabakia kuwa wanne. Mwanasheria anaweza akawepo pale, lakini pia unapokuwa ni wa maandishi, bado mashahidi lazima wawepo wawili. Mwanasheria anakuwepo kushuhudia, hawezi akawa sehemu ya shahidi. Kwa sababu pia tunaamini yule shahidi anayetakiwa kusaini pale ni yule angalau ambaye anafahamu mali za huyu anayeandika wosia au anayesimulia wosia. Na hiyo ni kusaidia pia kuepusha kwamba huyu anayeandika wosia anaweza akamwacha mtu mwingine ambaye ni mnufaika, lakini kwa sababu mfano yuko tu wakili ambaye hajui, hawezi kuhoji. Sasa inapokuwa kwamba kuna huyu shahidi ambaye kwa mujibu wa sheria pia ili shahidi aweze kusaini ni lazima kwanza asome ule wosia wote na auelewe. Ndio maana ni muhimu kuwepo kwamba yule anayesoma ule wosia awe warau anamfahamu vizuri huyu anayeandika wosia, ili kama pia kuna mahali amemwacha, anaweza akawa alikuwa na mtoto wa nje ya ndoa na hajamweka mahali popote, huyu ambaye ni shahidi amkumbushe. Au inawezekana anaweza kuwa na mali nyingi, kukawa kuna mali ameisahau, lakini kwa sababu yule shahidi anaweza kuwa ni rafiki yake, akawa anajua mali yake nyingine iko sehemu fulani, ili pia kuweza kumkumbusha kwamba mbona nakumbuka kuna wakati nilikuwa shahidi hata wakati unanunua labda shamba sehemu fulani, mbona hilo shamba hujaweza kulitaja. Kwa hiyo mambo hayo yote yanafanyika ili pia kumrahisishia huyu mwandishi wa wosia husika au anayetoa tamko ya huo wosia kuweza kukumbuka zile mali anapokuwa ni ndugu wa karibu. Ndiyo.
Hakuna aina yoyote ya wosia ambayo inatoa mwongozo kwamba hapo nakuja kuuliza kwenye swala la mtu kuwepo kwenye wosia. Kwa mfano mimi sina mali zangu labda kadhaa, na viela vyangu na kigari changu pale na kinyumba changu nimejenga sehemu, na labda nina watoto na mume, lakini nikajisikia tu kuandika wosia, nikaandika watu nje ya hao, nikaandika tu watu wengine tu, lakini sio mtoto, sio mume, sio nani, sio mama yangu, sio baba yangu, sio mdogo wangu, yani nikaandika tu watu wengine ambao watu wengine wangedhani labda walipaswa wawepo kwenye wosia.
Ndiyo.
Kwa hiyo labda kuna wosia ambao unatoa miongozo hiyo kwamba katika kuandika kwako watu hawa na hawa na hawa na hawa ni lazima wawepo.
Ni sahihi kabisa kwamba tunafuata miongozo ya sheria. Tuna sheria za kimila, tuna sheria za kidini kwa maana ya hasa Waislamu wenzetu, lakini pia tuna sheria ya serikali ambayo hiyo sheria ya serikali inatokea kwenye sheria ya India ambayo tumeipata baada ya utawala wa Uingereza. Sasa katika sheria hizi zote ni lazima turudi kwenye jambo la msingi kwamba mwandishi yoyote wa wosia au mtoa wosia yeyote ni lazima jambo la kwanza ambao ni kwa mujibu sasa wa sheria azingatie kwanza warithi wake, ambapo kama anayeandika mfano ni baba, warithi wake wa kwanza ni mke kama na mke, watakaofuata ni watoto. Kama watoto hawapo, watakaofuata ni ndugu. Yaani tunasema mnufaika mwingine yoyote ambaye anakuwa yuko karibu.
Na kama siwataki.
Sasa kwa mujibu wa sheria inawezekana pia kama ambavyo ulikuwa unahoji, mtoa wosia asimweke hata mtoto wake wa kumzaa, na hata pia asimweke hata mke wake, au asimweke hata baba mzazi au mama mzazi. Sasa inapotokea amefanya hivyo, kwa mujibu wa sheria ni lazima kuwe kuna sababu za msingi.
Na anaziainisha pale au?
Yes, lazima ziainishe. Mfano, na hizi zinakubalika kwa mujibu wa sheria. Ikitokea kwamba mtoa wosia aliwahi kutishiwa na mtoto wake, au aliwahi kumtishia kwa maana kwamba amesababisha kupelekea kifo cha huyu ambaye anatoa wosia. Katika tendo la namna hiyo, kama ni mtoto wake au ni mke wake, anaweza asirithi, yaani anaweza asimweke kwenye kuwa mrithi wa mali zake, kwa hiyo anaweza akamuondoa. Lakini pia ikitokea huyu ni mwanaume alikuwa ameoa, lakini pia mtoto wake wa kumzaa akatembea na mke wake ambaye labda anaitwa ni mama mdogo, yani tunasema yule ndugu wa damu, kwa mujibu wa sheria anaweza kamuondoa asiwe mrithi wa hizo mali. Kwa hiyo kuna zile sababu ambazo kisheria zikitazamwa kabisa, mtu ambaye anapaswa kurithi kwa mujibu wa sheria anaweza asiweze kurithi. Lakini lazima yule mtoa wosia aweze kueleza ni kwa nini amemuondoa huyu mrithi halali au huyu mnufaika kwenye zile mali zake asiweze kupata. Inapotokea tu amemuondoa kimya kimya, yani ule wosia unapokuwa ni wa maandishi, usiweze kutaja sababu ni kwa nini huyu ambaye alikuwa ni mrithi hajawekwa. Huo wosia sasa kwa mujibu wa sheria unarudi kuwa ni batili. Ni kana kwamba hakuna wosia ulioandikwa, hata kama upo kwa mujibu wa sheria. Sasa huo wosia hautoweza kufuatwa
Kama
kama hajaweza kumweka mrithi halali na hajaweka sababu kwa nini hakumweka, na huyo mrithi akaja kujitokeza.
Si nimeamua tu jamani, nimeamua tu, yani aliniudhi.
Hiyo sababu ya kukuudhi kwa mujibu wa sheria haiwezi kawa ni kigezo, kwa sababu anaweza kawa ni kuudhi leo kutokana na namna ambavyo mlikuwa mnaishi, mahusiano yenu kama baba na mama au mke na mume.
Nimeamua tu
Yes, kwa hiyo sababu hiyo
Au nikagundua labda mwenzangu alikuwa na mchepuko na I don't want to disclose that kwenye hiyo nani, kwenye hiyo karatasi, nikaamua tu mtoe tu kimya kimya, aendelee tu na mambo mengine.
sasa ndio tunarudi kwenye sheria kwamba sheria imeshaweka mipaka yake. Ni lazima ujikite na kile ambacho kiko kisheria. Ukisema huyu ni mchepuko kwa mujibu wa sheria, hakuna mchepuko ambaye anaweza karithi mali. Anayerithi ni mke.
Aha.
Tunarudi kuangalia warithi halali au wanufaika wa hizi mali za mtoa wosia ni nani?
Hapo umekuja kwenye jambo la msingi sana. Kuna watu ambao wanaishi tu kwa muda mrefu, wako kwenye mahusiano, wanaishi pamoja, wana watoto kadhaa, lakini hawajafunga ndoa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yaani wameishi miaka 10, 5, mingapi, lakini hawana cheti cha ndoa, hawajafunga ndoa. Lakini ukiuliza majirani wapi wapi, wanawatambua kama mke na mke kwa sababu wanaishi pamoja.
Ndio.
Sasa ikatokea mmoja wao ameondoka. Huyu mama hapa, nyinyi kama wanasheria au mawakili ambao mnawawakilisha hawa watu, na yeye huyu ameshazaa naye na hajaandika wosia, huyu mama waga anakuwa mhanga sana wa hilo tukio. Kwa kama hawa wanasaidikaje kisheria?
Bado kwenye sheria kuna kitu wakati mwingine tunasema jamii huwa kwanza haielewi vizuri. Ni lazima tutofautishe mirathi na ishu za masuala ya ndoa na talaka. Sawa? Nataka tu watazamaji au wasikilizaji wetu pia waelewe hilo. Unapozungumzia masuala yanayohusu ndoa na talaka, utajihusisha na hiki ambacho ulikuwa unakisema kwamba hawa wameisha hata miaka 5, wana watoto hata wawili. Lakini tunapokuja kwenye swala linalohusu wosia, tunapokuja kwenye swala linalohusu mirathi, ni lazima urudi kujikita na ni nani mnufaika kwenye swala la mirathi. Hata kama hatuna ndoa, lakini ninaishi naye, nimezaa naye au sijazaa naye, mnufaika wa kwanza au mrithi wa kwanza kwenye mali za mmoja anapoondoka ni yule anayebakia.
Ni huyo.
Kwa hiyo kama mwanamke ndo amebakia, mwanaume ndo amefariki, haijalishi walikuwa na ndoa, hawana ndoa, yeye ndo mrithi wa kwanza.
Kwa ninyi hamwangalii kama kuna kile cheti cha ndoa.
Hapana. Sasa masuala ya vyeti vya ndoa yanakuja pale tu inapotokea mnahitaji talaka. Yes, kama mnahitaji talaka huko sasa ni lazima kuwepo na cheti cha ndoa.
Aha. Okay.
Lakini pia kwa mujibu wa sheria tuna kitu tunaita dhana ya ndoa. Mnaweza mkawa hamna cheti cha ndoa, lakini mna zaidi ya miaka 2 kwa mujibu wa sheria mkiwa mnaishi pamoja. Tukifikia katika hiyo hatua tunasema hapa kuna kitu tunaita dhana ya ndoa. Kwa hiyo unachoenda kuomba, huendi kuomba talaka kwa sababu hakuna ndoa iliyofungwa, iwe ni ya kimila haikufungwa.
Unaenda kuomba madai ya kawaida, aidha kupata matunzo ya mtoto au kupata sasa mgawanyo wa mali, kwa sababu mmekuwa mnaishi zaidi ya miaka 3 4 mko pamoja na hamna ndoa, lakini kuna mali mmepata pamoja. Kuna watoto ambao sasa mnaenda kutengana, sasa mnataka mmoja alee au wote wawili muwajibike kulea. Ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo unakuta sasa hawendi mahakamani kuomba talaka, lakini unaenda mahakamani kuiomba mahakama ioneshe, iweze kusema mali mlizozipata na baada ya nyewe kudhibitisha namna gani mlizipata, muweze sasa kugawana na kuonesha sasa kama mlibahatika kupata watoto wakati mnaishi bila kuwa na hiyo ndoa, ni namna gani hawa watoto mtaendelea kuwalea, na naye atawajibika mfano kuwatunza, na naye atawajibika kuwa natoa matunzo ya wale watoto. Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo ambacho ni cha tofauti tunapokuja kwenye masuala ya mirathi.
Kwa hiyo sasa mbona ndugu waga wanaleta zengwe pale, ni kama vile wanakuwa wamtambui yule mwanamke eti kwa sababu tu hana cheti cha ndoa, au ni kukosa elimu ya sheria?
Kiukweli ni kukosa elimu ya sheria. Yaani kukosa elimu ya sheria, lakini sheria iko wazi kwamba mrithi wa kwanza ni mke. Haijasema mke awe ni wa ndoa wala awe na cheti cha ndoa, hapana, ni mke.
Ni mke.
Na tunarudi sasa kuangalia sifa ya mke ni yupi. Yule ambaye amekaa naye zaidi ya miaka 2 tayari ni mke.
Olwe.
Yes.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukikaa na mtu vijana msikilize kwa makini, ukikaa na mtu miaka hii miwili wewe ni mke. Kwa hiyo sijui wewe uko kundi gani. Kwa maana hiyo ni lazima jamani tuhakikishe hizi wosia zinaandikwa. Katika kazi zako za kila siku za uwakili, waathirika wengi ni wapi? Especially wosia usipokuwepo. Ni wake kwa waume, yani wengi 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 ambao unaona kabisa ina impact kwenye maisha yao kwa ukubwa.
Kimsingi waathirika wengi ni wanawake. Na huenda pia ni wanawake kwa sababu pia ya idadi yetu kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Sisi ni wengi eh?
Yes, kwa takwimu zilizopo ni kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Ni wengi.
Lakini pia ni ile nature yenyewe asili ilivyo. Mwanaume anaweza kawa amenyanyaswa au amenyimwa huo urithi na akasema mimi bado ni mwanaume nitatafuta. Ana huo ujasiri wa kuweza kusema nitatafuta. Lakini upande wa mwanamke moja kwa moja amekuwa akinyang'anywa zile mali, na ukiangalia alikuwa kwa mila zetu za Watanzania na hata Kiafrika kabisa ni kwamba mara nyingi mwanamke unatoka kwenye mji wa familia yako unahamia familia nyingine ambao tunasema ni ukoo mwingine.
Nyingine.
Sasa wakati uko kule inapotokea mwanaume amefariki, moja kwa moja unakuta wewe mwanamke unafukuzwa kutoka kwenye ule mji.
Yeah. Yeah.
Sasa tofauti na alivyo mwanaume, mwanaume inapotokea kwamba mwanamke amefariki, mwanaume anabakia kwenye ule mji wake. Kwa hiyo unaweza kaona pia hiyo difference iliyopo kwamba mara nyingi mwanamke anafukuzwa kwenye ule mji arudi kwao huko alikotokea.
Yeah.
Lakini mwanaume alishakuwa either alikuwa yuko kwao, hata alijenga kule kwao, au hata alipewa tu nyumba ya kurithi. Mara baada ya mke wake kufariki, mwanaume anabakia pale, haumkuti akifukuzwa kwenye ule mji. Kwa hiyo obvious ukiangalia kwa mazingira hayo, waathirika walio wakubwa, yes, ni wanawake kuliko wanaume.
Kwa hiyo tunakandamizwa na mila.
Haijalishi idadi yao kwamba wanawake ni wengi, lakini kikubwa ni kwamba waathirika au wahanga wakubwa kwenye hili ni wanawake na hata watoto pia. Kwa sababu watoto sasa ndio unakuta wanakuja kupata changamoto kubwa. Mwanamke anaweza akafukuzwa kwenye ule mji, yani let's say labda amefariki mume wake, mwanamke anafukuzwa, wale ndugu wanabaki na watoto, lakini bado wale watoto hawatanufaika zile mali za baba yake.
Yes.
Sasa ndio maana tunarudi sasa kwamba kwa mujibu wa sheria warithi halali wa mali za marehemu akifariki mwanaume ni mke na wale watoto ambao huyo mwanaume amewaacha nao.
Labda kama ana watoto ndo anaweka ndugu sasa.
Yes, ndio anaweza kaweka ndugu. Na hata hao ndugu pia sasa vinategemeana. Yes, vinategemeana.
Inategemeana na nini?
Vinategemeana na sheria. Kama itakuwa, tunarudi sasa, kama itakuwa mfano ni walioishi mila na desturi kwa mujibu wa sheria za kimila, kuna ambako ndugu wanaweza wakapata. Sasa tukirudi especially kwenye sheria za Kiislamu,
Nilikuwa nataka nije nikuulize huko kwenye kama yani naweza nikachagua niandike wosia wangu Kulingana kwa mujibu wa sheria ya kiserikali, labda ya Kiislamu au ya Kikristo.
akishakuwa ndio
Hizi sheria ndani yake humu kuna nini? Ni kipi kinatofautisha sheria ya kiserikali na sheria ya kidini na sheria sijui nyingine ipi ile umesema?
Sheria ya serikali, ya kidini na ya kimila ziko tatu, tunaweza kusema ndio.
Na ya kimila.
Sasa tunaposema kwamba hii ni sheria ya serikali ambayo nimesema hii inatokana na hiyo sheria ya nimesema ya India ambayo inatokana na utawala wa Uingereza.
Yes.
Sasa ya kiserikali ndio ambayo tunatumia.
Ipi hiyo sasa ya kiserikali?
Sasa tukija kwenye sheria ya Kiislamu, mfano tunasema wosia wa Kiislamu, watu ambao wameishi maisha ya dini ya Kiislamu, hata kama utakuwa umeandikwa, yani ni wa maandishi, usipozingatia, yes, ni lazima kuzingatia.
Kuna vitu vya kuzingatia.
Tuna ile 1 ya 3. Tukirudi sasa kwenye sheria ya Kiislamu, 1 ya 3 isipozingatiwa kwenye wosia wa Kiislamu, bado ule mgawanyo, hata kama ikibakia iko kimya, ule mgawanyo ni lazima hiyo ije kuondolewa.
1 ya 3. 1 ya 3 ndio nini?
1 ya 3 ya thamani ya zile mali alizoziorodhesha mtoa wosia.
Zinafanya nini?
Yaani hiyo 1 ya 3 sasa tunaisema inarudi kwenye upande ni wakfu tunaita. Sasa tumia hilo neno. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hizi zinapokuwa ni wosia wa serikali, wenyewe hawaangalii mila na desturi, ni yeyote anaweza akauandika. Sasa hata kama huyu wa Kiislamu akiamua kuandika huu ambao uko wa kiserikali, bado asiseme chochote kuhusiana na hiyo 1 ya 3 ya Kiislamu, ya sheria yao ya Kiislamu, bado wakati wa ugawaji wa zile mali hiyo itazingatiwa.
Oh. Yaani sijaelewa bado. Hii 1 ya 3 inaenda wapi?
Ndio. Aha, hiyo 1 ya 3 sasa inarudi msikitini.
Aha, yani kwamba okay, yani kwamba huyu mtu akiandika wosia hata kama ame include amefuata sheria inavyotakiwa, lakini hii 1 ya 3 lazima iende kwenye msikiti.
Yes, lazima iende. Ndio.
Ni lazima.
Ni lazima.
Na ikibainika kwamba ni Muislamu.
Ndio.
Na kama ni Muislamu na amechagua sheria ya kiserikali.
Ndio maana tunasema sasa kwa mujibu wa sheria, hata kama hatosema, lakini kwa sababu ile familia inayomzunguka mtoa wosia inajua huyu aliishi maisha ya Kiislamu na alikuwa ni muumini wa Kiislamu, hiyo 1 ya 3 bado itaendelea kuwepo pale pale hata kama hatuweza kuitaja. Ndio.
Na Wakristo
Wakristo wao tunarudi kwenye sheria.
ya kiserikali.
Warithi halali, yes.
Ya kiserikali.
Ndio.
Na hii ya kimila ndo
Hiyo ya kimila sasa unakuta kwamba mtu anaweza kawa alishasema kabisa, kuna baadhi ya makabila kwamba huyu akifa warithi ni watu hawa ambao ndo hao hao ndugu. Sasa inapotokea kabisa kabisa kwamba kwenye sheria zote hizi tatu huyu mtu hakuna warithi, huwa sasa zinaenda kwenye serikali. Yaani zinaenda kuwepo chini ya tunasema Rita, Rita, na tumeona wasikia hawa ni wadhamini au wakabidhi wasihi wanaitwa.
Yes.
Yes. Kwa hiyo kama ikitokea kwamba mali zipo na huyu mtu wa wosia hana mnufaika yoyote, yani hana wale warithi wake na wala hana mnufaika kwa maana ya ndugu mwingine yoyote wa karibu, hawezi kacha zile mali tu zitapae, yani ziwepo tu mtaani, zisiwepo na matumizi wala zisiwepo mahali zinapoenda, ndiko ambapo sasa zinaenda kwenye hii idara au taasisi ambayo ni Rita.
Ya Rita. Kwa hiyo zile mali zinakuwa chini ya Rita.
Yes. Ndio.
Na labda mpaka atokee mtu ambaye atazihitaji
Sasa inapotokea kwamba ndio maana tunasema
au wanatoa muda kwamba zitakaa chini ya Rita kwa miaka 3, labda asipotokea mtu ndo inakuwa sasa.
hapana, zikishakuwa zimeenda huko ni kwamba ni baada ya kuwa serikali sasa imejiridhisha hizi mali hazina mnufaika yeyote. Kwa sababu kama mnufaika yupo sasa atajitokeza, ndio maana ataenda mahakamani kwamba kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi, na mirathi itatangazwa, itafikia mahali mpaka atateuliwa huyo msimamizi wa mirathi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini tunazungumzia inapofikia mahali kwamba huyu mtoa wosia aliandika wosia, labda akawa amemrithisha mtoto wake, huenda alikuwa labda na mtoto mmoja, tuchukulie mfano. Sasa baada ya kuwa ameandika, inakuja kugundulika huo wosia unakuja kusomwa, wakati huo hata huyu mtoto naye ni marehemu, yani alishafariki. Sasa baada ya hapo kuangalia hakuna ndugu mwingine yeyote, Wala hakuna mnufaika mwingine yoyote wa karibu ambaye anakuja sasa kudai hizo mali. Sasa ikitokea kwa namna hiyo, hizi mali lazima zirudi kuwa chini ya Rita ili sasa ziweze kuwa serikalini. Kwa hiyo hawezi tena kajitokeza mwingine, ndio maana huwa kuna huo muda kwamba kama kuna ndugu, kuna nini ajitokeze. Kama hayupo ndo zinaenda kwa utaratibu huo.
Wanatangaza yani kwa umma.
Yes.
Okay. Na kuna hizi scenario huwa zinatokea. Kuna tajiri mmoja bana aliandikaga wosia. Ulisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Na ule wosia bwana ulipendelea baadhi ya watoto. Baadhi ya watoto wake. Sasa mimi swali langu ni kwamba ni wosia unaweza ukatenguliwa.
Ni kweli kabisa, wosia unatenguliwa, na hata hapo awali nimezungumzia neno nikasema naweza kuwa wosia ni batili. Kwa nini unatenguliwa? Kwa sababu haukuzingatia. Moja, unaweza ukawa haujazingatia matakwa ya kisheria.
Jamani, mimi nimeondoka. Nimeandika zangu my preferences, nimeandika, nimemchagua pale nani Esco achukue ile gari, nimemwandika pale Jackson achukue ile nyumba. Hao wengine mimi sitaki kuwaona kwenye wosia wangu.
Ndio maana tunarudi kwenye jambo ambalo tulisema hapo awali kwamba ikitokea unaandika wosia, wanufaika usiweze kusema ni kwa nini hujawaweka kwenye urithi wako. Ni lazima uwe na sababu ambayo ni ya msingi.
Okay, kwa hiyo issue ni sababu. Kwa hiyo lazima aseme kwa nini hajawaweka fulani na fulani.
Yes, issue ni sababu. Yes, ni lazima aseme kwa nini huyu sijamuweka. Na ikitokea pia amesema hajamuweka kwa sababu tu ya maslahi yake binafsi, kwamba mimi tu yule simpendi, nilikuwa siishi naye vizuri, bila kusema ulikuwa huishi naye vizuri kwa sababu ipi, bado inaweza ikaja kusababisha sasa ule wosia kubatilishwa. Tukijiridhisha kwamba huyu ambaye ulisema haumpendi bado ni mrithi wa mali zako wewe ambao ulitoa huo wosia.
Kwa hiyo lazima kama nimeamua kuwachagua hawa wawili niweke na sababu.
Ni lazima uweke sababu, na hiyo sababu iwe pia inakubalika kisheria. Kama ikubaliki kisheria, sasa huo wosia wako kama ulivyosema ni lazima utenguliwe, ambao sisi huku tunatumia neno kubatilishwa, yani inakuwa kana kwamba hakukuwa na wosia. Kwa ule wosia utawekwa pembeni, utaratibu mwingine wowote wa kuweza kufungua mirathi utaanza bila kuwepo kwa wosia.
Kwa hiyo unakuwa ni kama vile hamna tena.
Yes, ni una taratibu zitaanza kama zile ambazo zilikuwa zinafanyika wakati hakuna wosia wa maandishi.
Alright.
Yeah.
Tumeelimika sana kwa kweli siku ya leo. Kwa hiyo mimi nikitaka kuandika wosia natakiwa nizingatie sheria au niandike tu?
Tunasema wosia kama wosia hauna utaratibu maalum, lakini kuna vitu vya kuzingatia. Mojawapo ni lazima majina yako wewe unayoandika wosia yaonekane kwenye huo wosia. Lakini pia ni lazima tarehe, mwezi na mwaka ambao unaonesha unaandika wosia, taarifa hizo pia ziwepo. Lakini pia ni lazima zioneshe sasa unaowahusia huo wosia wako ni watu gani, kwa maana ya hao warithi, ni lazima waonekane. Lakini pia ni lazima uweke angalau kipengele kinachosema wosia huu unatengua wosia mwingine wowote ambao inawezekana nishawahi kuandika. Kwa sababu bila kuweka pia hicho kipengele cha kuonyesha kwamba huu wosia unatengua wosia nyingine zozote, inawezekana ushawahi kuandika wosia ukiwa na gari, lakini hilo gari ukaja ukaliuza. Kwa hiyo haliko tena kwenye ile orodha. Inawezekana wakati unaandika wosia wako ulikuwa na nyumba tatu, lakini na ulishazigawa kwa wale ambao unataka wagawiwe, lakini unakuja kuandika wosia mwingine ambao unaonekana sasa una nyumba mbili, nyingine moja ulishaiuza. Sasa ni lazima ule wosia wa uliokuwa nao wa awali, tunasema kwenye huu wosia ni lazima utamke kwamba kama kuna wosia wote ambao umewahi kufanya hapo awali unatenguliwa, na hivyo wosia sasa ambao ndo wakati unaoandika ambao tunasema ni lazima uwe na tarehe, mwezi na mwaka, unabatilisha au unatengua zile wosia nyingine zozote ambazo zishawahi kufanyika huko nyuma. Kwa hiyo bila kuwepo kwa taarifa hizo ni lazima huo wosia unaweza ukatenguliwa. Ndio maana tunasema pia ikitokea wosia ni wa maandishi ukashuhudiwa na wakili tu, kusiwe na mashahidi, huo wosia pia ni batili. Yaani wosia hauwezi kushuhudiwa na wakili hata kama ni wa maandishi. Yaani huwezi kuja ofisini kwangu kanipa taarifa zako nikaandika, baada hapo kasaini wewe na mimi nikasaini, tukafunga, halafu wewe wosia ukasema utakuja kutekelezeka. Ndio huo ambao sasa baadaye unakuwa ni batili, unatenguliwa.
Kwa nini? Kwa sababu hawakufuata ile misingi ya kisheria. Kwa maana hao mashahidi wawili tu kukosekana, tayari wosia huo ni batili. Na tumekuwa tukiona kwenye jamii, na ndio maana zinaleta changamoto. Mwingine anaandika yeye tu nyumbani kwake, mimi Rita nikifa mali yangu hii itakuwa ya fulani na fulani, na anaweka na sahihi yake, na anaweka na mahali ambapo atazikwa, lakini na anaweka hata mtu ambaye atasimamia hizo mali zake.
Yeah. Ndio mimi yeah. Mm.
Lakini mwisho wa siku, kwa mujibu wa sheria tunasema ili wosia uonekane huo ni na uhalali, ni lazima upate mashahidi.
Mm. Kwa hiyo issue ni
Mwanasheria kwa mujibu sasa wa sheria, mwanasheria anaweza asiushuhudie wosia, lakini huo wosia ukawa ni halali, ili mradi tuna hao mashahidi wawili. Ndio maana toka mwanzo nikakwambia kama mimi mwanasheria au wakili nitasaini huo wosia, nashuhudia, si ushahidi. Kwa maana hiyo bado kigezo cha wale watu wawili ni lazima wawepo, hata kama wakili nitakuwepo.
wawepo. Mm. Mm. Kazi kweli kweli. Mbona mambo ni magumu sasa hapo?
Ni mepesi sana, ni Watanzania tu wafuate, waandike wosia zao ili waweze kujua namna gani mali zao
Mambo ni magumu. Kwa hiyo natakiwa niandike kwa mfano kwa mwaka naweza nikaandika mara ngapi?
Hauna kikomo ya kuandika,
Naweza nikaandika, nikabadilisha tena, nikaandika tena, nikabadilisha.
isipokuwa tu pia tunasema unaepuka zile gharama za hapa na pale, kwa sababu kama ni wosia wa maandishi huwa tunasema mara nyingi angalau ziwe hata kopi mbili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna kitu ambacho bado hatujakigusia.
Mm.
Huo wosia ukiuandika ni lazima uhifadhiwe sehemu, huwa tuna gharama.
Mm. Mm.
Sasa kama unasema kwa mwaka uandike mara ngapi, mfano unasema unaandika wosia 5 mfano, yani unabatilisha sasa, unatengua ule wa kwanza, labda uliandika leo tuko mwezi wa 3 Tunasema mwezi wa 3 Rita nimeandika wosia.
Mm. Mm.
Baada ya miezi miwili tuseme mwezi wa 6 unaandika tena wosia. Kwa hiyo ile wa kwanza ulioandika ni gharama pia. Kama mimi mwanasheria kuandika kuna gharama za kuweza kuandika wosia.
Mm.
Sasa kama tena mwezi wa 6 unakuja kuandika ni lazima, lakini pia hata kuna kwenda kuutunza huo wosia kwingine kuna gharama. Japo sio lazima ukautunze kwa watu ambao watahitaji kukutoza hizo ada.
Mm. Mm. Ndio nilikuwa swali la mwisho kabisa ilikuwa nikuulize hizi wosia zinahifadhiwa wapi?
Ndio.
Nimeandika kawosia kangu, nina mashahidi zangu wawili tayari, alafu baada ya hapo ninaikabidhi wapi? Kwa sababu I can't trust anybody.
Kimsingi ni lazima kwanza tujue wosia tunasema ni siri, eh?
Mm.
Yaani tukirudi yes, yani kwenye maana ya wosia kabisa tunaweza kusema pia wosia ni siri.
Ni siri eh? Sio matangazo.
Sasa kama ni siri, hata mahali ambapo unahitaji kuhifadhi baada ya kuwa umeshaandaliwa, ni lazima pawe ni sehemu ambayo pia ni salama. Kwa sababu inapotokea unauhifadhi sehemu ambayo pia sio salama, ndio mojawapo ambapo wosia unaweza ukafunguliwa, wengine wakaanza kujua kwamba kumbe fulani ndo alipewa hiki.
Mm.
Mwisho wa siku unaweza pia ukauliwa mapema kabla wakati wako.
Wakaanza ukaleta taharuki.
Yes. Kwa hiyo sasa kuepusha yote, ndio maana tunasema wosia ni siri, na yule mnufaika mara nyingi anapaswa asijue kwamba anapata kitu gani.
Mm.
Ndio maana anaitwa yes, yule mrithi mara nyingi anapaswa asijue kwamba ni kitu gani ambacho anakipata.
Eh. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema wosia kama wosia una sehemu mbalimbali za kuweza kuhifadhi. Mmojawapo ni kwa mwanasheria. Unaruhusiwa kuhifadhi kwa mwanasheria wako, lakini pia unaruhusiwa kuhifadhi RITA.
Uh-huh. Ah, unaenda Rita.
Yes, taasisi ya RITA unaruhusiwa kuhifadhi, lakini pia unaweza kuhifadhi kwenye taasisi ya kidini. Kama ni Mkristo unaweza kupeleka huko na kuabudu kanisani.
Yeah.
Lakini pia kama ni Muislamu unaweza kupeleka msikitini, lakini pia unaweza kuhifadhi hata kwenye mahakama zetu.
Mm.
Yes, unaweza kuhifadhi kwenye mahakama ambayo iko karibu na makazi yako wewe uliyeandika wosia au mtu wa wosia. Lakini pia hata kwenye baadhi ya ofisi za wakuu wa wilaya, kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya unaweza kuhifadhi wosia wako. Lakini pia hata kwenye benki mbalimbali ambapo wewe ni mteja, yani mfano kama mimi Rita natumia NMB, ninao uwezo wa kuweza kuomba NMB waweze kuhifadhi wosia wangu.
Mm. Usi.
Lakini pia ikitokea kwamba mimi ni mtumishi wa umma nikahitaji kule kazini kwangu ndio wahifadhi wosia wangu, inawezekana.
Mm.
Na tunaenda pia mbali, unaweza ukaamua pia hata kati ya wale mashahidi wako wawili kama unawaamini ukachukua kopi ya wosia wako, kwa sababu unakuwa umefungwa, unakuwa sealed kabisa, ukauchukua ukampa akauhifadhi.
Ah, ukiwa akifungua.
Sasa mara nyingi huo wosia kama unakuwa umefungwa, bahati mbaya sijaweza kuwa na sample, ningekuwa nimekuja na sample zangu uweza kuona.
Mm.
Ule wosia mara nyingi unakuwa na pande mbili. Upande wa juu kwenye hiyo bahasha unaweza kuwa imeandikwa jina la mtu wa wosia mwenyewe, na taarifa zake zote.
Mm.
Lakini upande wa pili unakuwa umeandikwa jina la yule atakayekuja kuchukua wosia wenyewe.
Mm.
Sawa? Sasa katika hiyo unakuwa umefungwa.
Mm.
Na mara nyingi tunasema wosia ziwe ni kopi mbili. Ili kama umehifadhiwa huku, inawezekana aliyehifadhi kama ni tunasema ni shahidi, inawezekana kafa.
Mm.
Lakini pia anaweza kafungua. Sasa ili usije pia kutumika ule ambao itokea aliufungua, kule ulikohifadhiwa ule mwingine wa pili ukiletwa uweze kutumika. Sasa yes, ziweze kufanana, ziweze kufanana.
Unabidi zifanane kwa hiyo. Hapo sawa, hapo sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe ni kopi mbili, moja inaenda huku, nyingine inaenda huku.
Yeah. Na mara nyingi tunasema pia ni vizuri wosia, huyu mtoa wosia ikiwezekana asaini kwenye kila kurasa ya wosia wake, ili kusaidia pia.
Okay.
Kuna wakati unafika unasema hapana, hii peji ya kwanza hii hawezi kusema hiki alichokisema marehemu. Yaani mtoa wosia siamini kama aliandika hiki. Lakini unapokuwa umerahisisha kwamba wosia mfano una kurasa 4, ukataka kila peji ya ukurasa akawa anaweka sahihi yake mtoa wosia, inarahisisha kusema okay, kama mnasema huko alisaini tu mwisho, mbona hii ukurasa wa kwanza au hii peji ya kwanza, mbona hii sahihi yake ni ya, mbona ni yake? Kwa hiyo unakuta inarahisisha pia wakati mwingine kuondoa ule mgongano wa kusema hii ukurasa wa kwanza inaonekana ilichomekewa au peji ya pili ilichomekewa.
Mm. Mm.
Hii sio, asingeweza kusema Rita apate kitu hiki alafu John apate kitu hiki, hapana.
Mm. Mm.
Mbona wakati wa yake alikuwa anasema John atapata hiki alafu Rita atapata hiki, mbona sasa hivi amefanya vice versa?
Mm. Mm.
Sasa kuondoa hiyo yote, tunamtaka pia mtoa wosia warao kwenye kila kurasa ya wosia wake aweze kuwa na sign, ili pia kuonesha uwezekano wa kusema kwamba hata ile sehemu ya mwisho ambayo tunasema mwosia mwenyewe ametia sahihi, sahihi yake ya mwisho huku kwenye ukurasa wa mwisho iendane na hizi zingine alizosaini kwenye kila ukurasa wa huo wosia wake alioandika.
Mm. Asante. Mm. Mm. Wow. Tumeelewa. Kwa hiyo hapa nikipeleka wosia yangu Rita analipa shilingi ngapi?
Sasa inapotokea umepeleka wosia Rita, thamani za kuhifadhi wosia zinatofautiana kulingana pia na thamani za mali zile ulizoziorodhesha kwenye ile wosia.
Mm. Ah. Da.
Yes. Japo kwa ufupi tu ni kwamba thamani ya chini kabisa unaweza ukahifadhi kwa shilingi 10,000, unaweza ukahifadhi kwa shilingi 20,000, 30,000, kwa sababu inaenda kwa kiwango thamani zile.
Mm. Mm. Kwa hiyo inategemeana na thamani ya mali mhusika alizoziandika huyo anayetoa wosia.
Yes, yes. Ndio. Ndio.
Kama ndio hivyo mbona shughuli.
Hapana, ni hela ni ndogo. Ukishalipa umemaliza. Kama umetoa shilingi 10,000 ni mpaka wosia utakapokuja kuchukuliwa. Lakini pia ni muhimu huyo anayeandika wosia aje awe, ndio maana ya wale marafiki wala watoe taarifa. Isije kafikia mahali wosia ameandika amepeleka Rita, lakini hajamhusisha hata yule shahidi kwamba wosia wangu niliupeleka sehemu fulani. Itasababisha wakati mwingine kama watu waweza kutangaza kuonekana azifu hakuwahi kuandika wosia, kumbe aliandika. Kwa hiyo ni muhimu pia kutoa taarifa angalau hata kwa wale wa mashahidi wako wa wosia kwamba wosia wangu nitauhifadhi sehemu fulani.
Okay. Jamani, huyo ni wakili msomi anaitwa Advocate Rita Mtagazwa. Naamini ametuelimisha sana kuhusu swala la wosia. Kwa wenye maswali mnaweza mka comment hapo kwenye hii video, alafu tutaona namna gani tunampata tena. Unajua kumpata wakili ni kazi. Ni kazi kweli kweli. Ni kazi kweli kweli, niamini mimi. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote katika haya tuliyozungumzia, haujaelewa kipengele fulani, unahitaji aje ajibu, basi utaandika hapo na tutatafuta namna ya kumpata tena huyu wakili. Kwa hiyo Advocate Rita, mtu mwingine, mimi nikitaka wosia wangu ukae nao pia naweza nikakuletea.
Ni sahihi kabisa, unaruhusiwa kuleta kwangu na nahifadhi ninazo mpaka sasa wosia nyingi tu, nyingi tu za kutosha. Yes, kwa sababu ni muhimu.
Na wewe ukiondoka je? Nani sasa anazishikilia?
Ile ni ofisi eh? Na kwa sababu ni ofisi, hata nikiwa mimi sipo, kwa sababu kuna utaratibu pia wa kisheria. Kuna mteja ambaye anasema wosia huu nataka unaandikwa na mwanasheria, na mwanasheria mwenyewe aliyeuandika ndo atakaye kuja kuusoma. Yes, kwa hiyo unakuta wakati mwingine mpaka wosia unataja gharama za wakili ambaye atakuja kusoma. Lakini mwingine ambaye hahitaji hivyo anasema no, nataka tu ubakie kwako utunze, lakini mara tu nitakapokuwa nimefariki. Mwingine anasema kabla ya kuzikwa wosia ufunguliwe na usomwe, ili napoingia, yani napolazwa kaburini, kila mmoja awe anajua Mgawanyo wa kila ambacho nilikuwa nacho wakati niko hai kimeenda kwa nani. Lakini mwingine anasema mara watakapokaa labda baada ya 40 au watakapojisikia kama familia ndio waweze kuufungua ule wosia na kusoma.
Baada.
Kwa hiyo unakuta wakili alishapewa maelekezo ya namna hiyo.
Maelekezo. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Haya jamani, hayo ndio mambo tuliokuwa. Kwa hiyo tukisema kwamba kuandika wosia ni uchuro, huu ni uongo eti?
Kiukweli kabisa, kwanza ni lazima watazamaji wetu waelewe neno uchuro ni kwa fupi tu unaweza kusema kujitabiria, eh? Sasa kwenye ishu ya kifo hakuna kujitabiria, yani hakuna ambaye hajui atakufa. Sasa tunapotumia neno uchuro tunaitumia tofauti na tafsiri halisi. Yani unaweza ukajitabiria kwamba jinsi ninavyotembea, yani jinsi mtu alivyo rafu barabarani atapata ajali. Mfano hiyo unasema kabisa huu ni uchuro. Yani hata wale ambao wanapishana na wewe unaona wanaendesha labda kwa mwendo, labda kama una usafiri wako inaweza kuwa ni bajaji au ni hata pikipiki au gari, unasema kabisa huyu anajiitia uchuro huyu, kwa namna anavyoendesha rafu wakati wote anaweza kafa. Lakini kwenye ishu ya kuandika wosia ni kuisaidia familia yako inayobakia kuhakikisha kwamba mali zako zile zinaenda kwa watu wako sahihi, lakini pia kuondoa migogoro ya namna nyingine yoyote, na sio kujitabiria kifo, kwa sababu hakuna ambaye hajui kwamba atakufa.
Yes. Yeah.
Kila mmoja atakufa. Kwa hiyo mwisho wa siku unapoandika wosia, sio kwamba unafupisha siku zako za kuishi, hapana. Kama siku zako ilikuwa mfano ni miaka 70 na umeandika ilikuwa na miaka 50, bado ile miaka yako 20 utaishi tu.
Utaishi tu.
Yes, utaendelea kuishi. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote kuwepo kwa kuandika wosia ukiwa bado ni kijana au ukiwa bado ndo sasa umeingia kwenye yani ule utu uzima kwamba unaweza ukafa sasa haraka. Hapana, haina uhusiano wowote.
Kwa hiyo tuandike wosia jamani.
Ya, tuandike wosia ili pia ule mchanganuo wa mali uende kwa watu sahihi, lakini pia wewe mwenyewe binafsi ujisemee kwamba okay, mimi nakufa, nitakapofariki nizikwe sehemu fulani. Lakini pia unaweza ukapenda kwamba okay, nikizikwa jamani, nataka jeneza yangu liwe rangi nyekundu, mwingine anataka iwe rangi nyeupe. Sasa hayo yote kama ukuandika wosia, ndugu zako watakuwekea hata jeneza jeusi.
Yeah, yeah. Utachaguliwa na watu.
Yes, au wengine ndio ile wanakuja kaburini wanaanza kuweka pombe, wanasema huyu alikuwa ni mlevi sana. Lakini inawezekana mtu kasema no, mimi kwenye maziko yangu baada ya kumaliza tu kuweka udongo, nataka maua ya thamani ya milioni 1 ndio yawekwe juu ya kaburi langu. Unaruhusiwa kuweka hicho kitu. Sasa huwezi ukaweka hayo yote kama ukuandika, na huwezi ukatendewa hayo yote kama ukuweza kuandika kwenye maandishi.
Okay.
Ndio maana sasa tunawataka watazamaji waandike wosia ili kuhakikisha kwamba mali zao au vitu walivyonavyo vitendewe kama vile ambavyo wao wangetamani vitendewe, na sio vifanyiwe chochote ambacho wao wanataka, kwa sababu wao wanaviona sasa vipo.
Yes. Haya, tumeelewa jamani. Advocate Rita, tumeelewa. Mimi mwenyewe nimeelewa sana. Nafikiri itabidi sasa nifanye namna ya kuandika hii mambo ili Haya jamani, wana SnS, nawashukuru sana kwa muda wenu siku ya leo. Nilikuwa na Advocate Rita. Ametuelimisha sana kuhusu mambo ya wosia. Tuache kuamini maneno ya mitaani, tuweze kuelewa jambo kwa undani zaidi ili kulifanya kiusahihi zaidi. Hiyo ndio ilikuwa Fix You ya leo. Jina langu mimi ni Irene Kamugisha. Advocate, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii au inakuwaje yani kwa upande wako?
Kiukweli kwenye Instagram walau kuna hiyo RI Law and Company Advocates ipo, lakini pia kwenye page yangu tu, akaunti yangu ya Facebook, ukicheki Rita Ntagazwa nipo.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna wale ambao wanataka kupata elimu, huwa akiomba nawaambia okay, njoo inbox au nipigie simu. Yaani wanaweza kuweza kumpa simu. Lakini pia kwa nature ya kazi zetu kama mawakili, sio watu wa kujitangaza.
Yes.
Kwa maana hiyo huwezi kunikuta kwenye media nyingi nyingi kwamba na pia huko no. Lakini ikitokea kwamba kuna ambaye anataka kupata elimu, kuna ambaye anataka ushauri na lakini consult, yes, na kuwa tayari kuweza kumsaidia na kuweza kumsikiliza.
Wa kisheria. Naamini atakupa elimu zaidi, lakini maswali yako yote yaweke hapo kwenye comment na tutamuomba tena wakili huyu aje kutupa elimu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Au kama kuna kitu ambacho ungependa kujifunza pia kiandike hapo, alafu tutatafuta muda mwingine aweze kuja kutuambia. Nakushukuru sana kwa muda wako. Mimi unaweza ukanifuatilia Instagram, natumia @IreneKamugisha_ kule mwisho, na TikTok unaweza ukanipata Kama Irene Kamugisha. Hizi ni platform mbili za mitandao ya kijamii ambazo nazitumia sana, lakini Instagram ndo natumia kama sehemu ya kupokelea mahitaji ya kijamii. Mtu una issue yako, una topic yako, una nini, we nifate tu kule DM, alafu tutaifanyia kazi kama hivi. Nakushukuru sana, tukutane tena episode ijayo.